Ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni, na dunia mara nyingi haijawahi kuishiwaga na vijimambo. Kuna hichi kisa ambacho kimetokea huko visiwani Zanzibar ambapo kinamuhusu jamaa aliyeiba, yani mwizi kaiba na kisha akapitiwa na usingizi. Mwizi huyo aliingia nyumbani kwa mwandishi wa habari ambaye alifahamika kwa jina la Faruku Karimu wikendi hii na kuiba nguo, viatu, na baada ya hapo akaingia kwenye gari ya Faruku akaweza kuiba umo power window, lakini hakuweza kuondoka tena kwenye gari hiyo, na mwisho wa siku akapitiwa na usingizi na kulala hapo hapo hadi asubuhi. Ndipo mwenyewe alipoweza kumkuta na kuweza kuwachukua polisi ambao waliweza kumchukua mwizi huyo. Sasa taarifa zaidi ambazo zinaeleza kuhusiana na hiyo ambazo zimeweza kuripotiwa kutoka kwa visiwani Zanzibar zinasema Faruku amesimulia mkasa wake baada ya mwizi kuruka geti la nyumba ya huko Fuoni visiwani Zanzibar na kuiba nguo na viatu, lakini baadaye aliingia ndani ya gari na kupitiwa usingizi. Nikimnukuu alichosema Faruku, alisema hivi: huyu mwizi kaingia usiku wa manane kuruka geti na hatuna mlinzi pale nyumbani. Akakusanya zile nguo zilizokuwa zimeanikwa akaziweka kwenye mfuko. Katika magari yaliyokuwa pale, gari moja ilikuwa wazi, akaingia akapitia mlango wa abiria akachukua power window, akaenda upande wa dereva kuchukua power window, ikamshinda, ndiyo akalala hapo hapo, aliweza kusema Faruku. Lakini pia akieleza siri ya mwizi kumuibia na kisha kupitiwa na usingizi, Faruku amesema tumempeleka polisi kama ambavyo huwa tunamsindikiza bi harusi, na ile ya kulala huenda kaiba sana, hivyo karidhika. Na dawa kubwa ya kumfanya mwizi alale ni moja tu, kumwomba Mungu akulinde wewe na nyumba yako. Na watu kama sisi ambao hatuna madhambi, dua zinakubalika. Kama unataka hiyo dua, nifuate inbox. Na taarifa hiyo imeripotiwa kwenye vyombo vya habari, ikiwa ni taarifa ya kisa kutokea kule visiwani Zanzibar.